Wadogo zangu wa Forex Kenya, madogo zangu wa Kenya nyie forex trader, wadogo zangu wa Tanzania forex trader, sijui mnajiita wengine Freemason, sijui nani. Sawa, hatukatai mnasema mna hela, lakini mnaishi wapi? Yaani unaishi wapi? Unaishi loji? Unaishi kwenye kibanda cha choo au kwenye kibanda cha kuku? Yaani mimi nitabaki kuwa role model wa vijana wote East Africa, yani Afrika Mashariki. Mimi ndo kijana pekee ambaye naongoza kwa kuendesha magari makali afu nayamiliki, natoka nayo nchi na nchi. Mimi sitoki tu Tanzania kwenda Kenya, natoka Tanzania na gari naenda Kenya, natoka Kenya naingia Uganda, nikiingia Uganda naingia Congo, naingia Zambia, South Africa. Sasa hivi niko kwenye nyumba yangu ya shambani. Hii ni nyumba yangu ya shambani, hii unayoiona ni nyumba yangu ya shambani. Yaani nikifika shambani, sasa hivi nimetoka shambani, napata zangu chai, nimetoka kuchukua ndizi shambani, kuna parachichi hapa, kuna andazi, yani kuna mayai, nafanya warm up ya tumbo, naamsha tumbo. Vijana wangu wengi wa Kenya, Uganda, forex trader na wengine, mnajitahidi kuflex kuonyesha kama mnanunua magari, mnaishi maisha mazuri, mna mademu, lakini hatuoni mnapoishi. Yaani sijamuona mtu anayeonyesha kwake. Embu naomba vijana wa Kenya forex trader, naomba mnijibu hii video. Tusitukanane wala tusimaindiane. Onyesha tu wapi unaishi. Waonyeshe watu, usionyeshe tu gari. Sawa, ukitoka kuendesha gari, ukishapiga lalis huko mtaani, what is next? Unaenda kulala wapi unapolala? Yaani unapolala wewe ni wapi? Mimi nalala hapa, hapa ni shambani. Yaani hii ni nyumba yangu ya shambani. Alafu next week nakuja kuonyesha nyumba yangu ya Lunda ambayo nimeijenga toka inaanza mpaka inaisha, imeshaisha. Next week nawaonyesha nyumba yangu niliyojenga Lunda. Mimi ndo mtoto mdogo mwenye pesa nyingi, kiongozi wa chama na serikali. Nionyesheni kwenu vijana. Yaani sawa mna flex, tuonyesheni kwenu mnaishi wapi? Sawa una hela, unaishi wapi? Unaishi wapi? Yaani unapoishi ni wapi? Tuonyeshe unapoishi tujue. Hatutalala kwenye magari always. Inatakiwa uwe na nyumbani. Mimi nawaonyesha kwangu kila siku. Haya, nyinyi mnaishi wapi? Mimi naishi hapa. Hapa ni shambani tena, ni Uganda shambani, nimejenga hivi. Nikionyesha nyumba ya Kenya nyie mtachanganyikiwa. Vijana wangu wa forex, niko zangu nafanya warm up ya tumbo hapa. Kama unavyoona, hapa ni nyumbani kwangu. Na hapa nikisema ni shambani, elewa ni shambani. Ni nyumba iko shambani hii hapa. Alafu pale juu hii ni seble ya pili ya chumbani kwangu. Kuna seble nyingine nitakuonyesha. Ukitaka kujua seble ziko tofauti, zimetofautiana siti. Hii ni black, seble nyingine ina rangi fulani kama ya maroon. Ziko seble mbili. Na taa hizi zina rangi fulani kama ya maroon, seble nyingine ina rangi fulani kama ya white. Hapa ni kwangu, nyumba ya kijijini ya shambani. Kitanda changu kiko juu pale. Si tumeelewana? Toilet iko njoo. Vijana wangu wa forex, naomba mnionyeshe mnapoishi. Mimi kila siku maisha yangu nawaonyesha nyinyi maisha yenu mnaishi wapi. Msiwadanganye watu mna hela. Mnaishi wapi? Hiki ni chumba changu cha pili ambacho huwa nafanyia tu massage. Yaani silali hapa, mimi nalala kwenye chumba kingine. Nafanyia massage. Angalia, waonyeshe una mafuta pale yale pale. Haya ni mafuta ya massage. Yamefanyiwa massage, wadada ndo wanakuja kufanya nini? Wanakuja kufanya usafi. Hii hapa massage gel, mafuta ya massage. Hiki ni chumba official kwa ajili ya massage. Silali hapa. Sijui tunaelewana? Ni chumba official kwa ajili ya massage. Ukishafanya massage na kuja kuoga hapa. Haya, niambieni vijana wangu, au nikaonyesha nyumba nyingine? Nionyesheni kwanza kwenu, alafu nitaonyesha ninapolala. Hapa ni kwa ajili ya massage only.
Jana anasema oh, sisi tuna hela. Sawa, mna hela, tuonyesheni mnapolala. Magari yenu sawa, tumeona, hatuna shida na kadi za magari yenu. Hatutaki kama gari mlikopa au mlinunua, lakini tuonyesheni mnapokaa. Mtagi kijana wako yoyote wa forex ambaye unamwamini, sijui wanasema wanafanya nini, coin sijui forex. Haya, unaishi wapi wewe mtu wa forex? Unaishi wapi? Tuonyeshe unapoishi, sio kwa ubaya, tuonyeshe tu unapoishi. Usituonyeshe Airbnb, tuonyeshe kwako. Nikirudi Kenya naonyesha nyumba yangu ya Kenya, tunafanya house tour. Sijui nimuite Tumbili ndo aje afanye house tour. Sijui nimuite Tumbili, sijui nimuite nani. Yeah, tutafanya house tour. Kama kuna namna yoyote wanaishi na wewe wakiamini ya kwamba wanakusaidia, yani wanaishi na wewe wakiamini ya kwamba wewe hauna thamani yoyote kwao, yani wewe wanaishi na wewe like wanakusaidia. Sehemu yoyote ambayo umewahi kuonyeshewa dharau au watu wanaonyesha kuto kukuhitaji, ondoka. Hata kama ni mama yako mzazi anakutreat as if wewe hauna thamani yoyote kwenye dunia, ondoka, nenda katafute thamani yako. Watu wakiamua kukuchukulia poa, hakuna namna utawafanya kuheshimu. Sehemu yoyote ambayo hauthaminiki, ondoka. Mtu yoyote anayekuchukulia poa, kaa naye mbali. Mtu yoyote ambaye unajitahidi sana kumfanya abaki kwenye maisha yako, lakini yeye anakuonyesha kwamba wewe sio lolote, sio chochote, achana naye. Awe mpenzi, hata akiwa mama yako mzazi, baba, hata awe babako mzazi, baba wa kambo, atajijua yeye. Kama kuna namna anakuonyesha dharau, achana naye, ondoka. Sehemu yoyote ambayo huheshimiwi, hawakupi thamani unayostahili, ondoka. Kama wanaishi na wewe wakiamini kwamba wanakusaidia, yani wewe kuwa nao wanakusaidia, yani una thamani yoyote kwenye maisha yao, sepa mzee, ondoka my friend, kimbia. Ondoka hapo, hapa kufai. Ondoka. Kwa Wanyakyusa wanasema sokapo. Abanyakyusa bikote sokapo. Babonese kumietu wa shamba fijo wabonese ina niwezi. Basi wewe nikote si mimi si yenu. Sehemu yoyote ambayo usaminiwi, ondoka.